Tukiendelea na taarifa zaidi, mlinzi mmoja aliuawa baada ya takriban majambazi 15 waliodaiwa kuvalia sare za polisi kuvamia kisiwa cha Chale kilichoko katika sehemu ya kusini mwa pwani ya Kenya katika kaunti ya Kwale. Kulingana na taarifa za polisi, kisa hicho kilikuwa ni uhuni wa kawaida na kufutilia mbali ile dhana ya uvamizi wa kigaidi. Hussein Mohamed anarudi tena na taarifa hiyo.
Takriban kilomita 15 kutoka eneo la Diani, kisiwa hiki cha Chale huwa ni kivutio kikuu kwa wanaofika hapa. Lakini matukio yaliyotukiza katika eneo hili yamewacha wakazi na maswali si haba. Takriban majambazi 15 waliotuhumiwa kuvalia sare za polisi waliweza kuingia mahala hapa na kumshambulia na kumuua mlinzi aliyekuwepo. Hata hivyo, baada ya ufuatiliaji wa risasi walitoroka.
Akanipigia simu bado. Alafu nikaongea na manager akaniambia, wewe unamuita marehemu nani? Nikamwambia marehemu ni ndugu yangu.
This is a local, they are local people because the police, they try to chase them already for 15, 20 days. So there are these people around this area.
Mwili wa marehemu ulipatikana asubuhi katika kisiwa hiki ukiwa umeelea majini. Maafisa wa polisi wanasema wameanza operesheni ya kutafuta genge hilo la majambazi linalodaiwa kuwasumbua wakazi huko.
They are there to do their own duty, and then in the end they were killed for nothing. Because this one, this Askari, I mean, they killed for nothing, for nothing. I feel so ashamed.
There is no brief I can give. I can only confirm, yes, a watchman was killed. Yeah, that's all.
Action taken.
We have deployed security. Police are investigating the murder.
Ikiwa ni msimu wa Krismasi, wenyeji wameitaka serikali kuendelea kudumisha usalama katika maeneo kama haya kujivinjari na hususan pwani ya Kenya. Hussein Mohamed, KTN Leo.